Habari za matukio, michezo, sanaa na burudani kutoka kwetu, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bofya alama ya kengele.
Karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Forbes Media. Taarifa kubwa kwa sasa inayotrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusu msaidizi wa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambapo ameweza kukamatwa baada ya uvujaji wa siri za serikali ya Israeli, ambapo uchunguzi huo umeweza kubaini na kuweza kukamatwa kwa watu wanne akiwemo msaidizi wa Benjamin Netanyahu. Mahakama ya Israeli ilisema Jumapili kwamba msemaji wa zamani wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu ameweza kukamatwa kwa tuhuma za kuvujisha nyaraka za siri kwa vyombo vya habari bila kibali, jambo ambalo lingeweza kuathiri makubaliano ya kuwaachilia mateka waliokuwa wameshikiliwa huko Gaza. Shirika la kijasusi la ndani la Israeli la Shin Bet na jeshi la Israeli na vikosi vya polisi na usalama viliweza kuanzisha uchunguzi kuhusu uvujaji wa nyaraka hizo Septemba mwaka jana baada ya gazeti la Jewish Chronicle kutoka mjini London na gazeti la Ujerumani la Bild kuweza kuchapisha ripoti kuweza kulingana na nyaraka za siri za kijeshi. Mamlaka ya utangazaji ya Israel iliweza kuripoti kwamba baada ya mahakama ya hakimu mkazi ya Rishon Lezion kuweza kuamua kuondoa marufuku ya uchapishaji, iliweza kuruhusiwa kuweza kufichua kukamatwa kwa watu wanne katika kesi ya uvujaji ya nyaraka za usalama. Mahakama ya hakimu mkazi iliweza kusema kuwa Heli Feldstein aliweza kukamatwa pamoja na watu wengine watatu akiwemo maafisa wa jeshi la usalama. Kesi hiyo iliweza kufanywa na iliweza kufanya upinzani huo kutoka taifa la Israeli unaoongozwa na Yair Lapid kuweza kuhoji iwapo Netanyahu alihusika katika uvujaji huo wa jambo ambalo ofisi yake iliweza kukanusha kwa haraka sana. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Forbes Media, kama ulikuwa mjui, Yair Lapid ni mmoja wa chama cha upinzani nchini Israeli ambaye amekuwa akitaka sana Netanyahu aweze kuondolewa katika nafasi hiyo ya kuongoza serikali ya Israeli yenye mlengo mkali wa kulia ambapo inaongoza taifa la Israeli. Kesi hiyo ambapo ilikuwa ikiendeshwa iliweza kufichua mambo mengi. Netanyahu aliweza kukanusha shutuma hizo zinazohusu wafanyakazi wa ofisi yake na alisema katika taarifa yake Jumamosi kwamba alifahamu kuhusu nyaraka hizo zilizoweza kuvuja kupitia vyombo vya habari. Moja ya ripoti hizo ilidai kuweza kufichua waraka unaweza kuonyesha kwamba kiongozi wa Hamas ambaye sio kiongozi aliweza kuuawa Yahya Sinwar waliweza kuandika barua au baadaye aliweza kuuawa Bwana Sinwar na Israeli na huko Gaza kukiwa na mateka ili waweze kutoroshwa nje ya ukanda wa Gaza kupitia katika eneo la Misri katika ukanda wa Philadelphia katika mpaka wa Misri na Gaza. Ripoti ya pili iliweza kutokana na kile kilichoweza kusemekana kuwa ni mawasiliano ya ndani kutoka kwenye uongozi wa Hamas kuhusu mkakati wa Sinwar wa kuzuia mazungumzo ya kuachilia kwa mateka. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Forbes Media, na hapa ndipo tunapotamatisha taarifa hii. Kikubwa tukusii, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, basi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoweza kujitokeza mbele ya neno hilo lililoandikwa subscribe. Tuachie maoni yako uweze kutuambia ni kipi ulicho nacho, na tuachie maoni yako unachoweza kufahamu kuhusu uvujaji wa taarifa hizi za sasa ambazo zimetoka katika kitengo cha jeshi la Israeli. Nyaraka hizi zimeweza kuvuja ambapo zimeweza kuleta shutuma nyingi kwa kiongozi anayeongoza taifa la Israeli Bwana Benjamin Netanyahu.
Tuachie maoni yako, utuambie ni kipi ulicho nacho.